Tunaunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais kwa sababu ukiangalia ndege zilizonunuliwa, ukiangalia jinsi ambavyo tunataka nchi yetu ifike kwenye swala zima la utalii, na tuna makabila 163, sio? Tuna makabila 120, lugha 164 na vikabila vile vidogodogo. Lakini tumeona tupitie Masai Festival kwa sababu tupitie kabila la Masai kama entry point. Kwa sababu tukisema sasa tuanze kusema oh kimekwenda kimerudi, lakini hao ndio watu ambao wameweza kustiki na watu ambao wameweza kujulikana duniani kote. Unapozungumzia Masai unamzungumzia mtu ambaye hajayumba kwenye swala zima la utamaduni. Kwa hiyo Masai wako Tanzania na moja ya makabila ya Tanzania, na kama ambavyo tumewaambia tunataka tuanze hapa, lakini tuna mpango mkubwa kama ambavyo tamasha hili pia litafanyika kule Texas Marekani mwakani mwezi wa tano tutakuwa pale, lakini lengo ni kwenda dunia nzima, na tumeshafanya mazungumzo na balozi wa Brazil na nchi zingine 10. Kwa hiyo tayari tumeshapata confirmation kwamba tamasha hili litakwenda kwenye hayo mataifa mbalimbali kwenda kuambia sisi kama Tanzania tuna nini katika vivutio vya utalii, na kama ambavyo nyinyi mnafahamu utalii ndio biashara pekee ambayo inaweza ikaleta ajira, ikaleta watu na watu wakapata kipato kikubwa, tukawa tumemalizana kabisa na swala zima la ajira. Lakini pia tutakuwa tumekua, maanake Tanzania pekee yake ndio ilikuwa imechelewa kwenye kutangaza utalii na hasa utalii wa ndani. Kwa hiyo tumekusanya hizi nguvu, tumeweka mipango na tunaamini kabisa kufikia mwakani nchi hii itazungumza tofauti sana katika swala zima la utalii, na tunamwomba Mheshimiwa Rais atuongezee ndege kwa sababu watalii watakuwa wengi wa kutosha, mara hii nguvu tuliokuwa nao ni kubwa zaidi.
Hakuna festival yote imeshawahi kutoka ndani ya Tanzania kwenda katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni festival pekee ambayo itapeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa uchumi, kwa upande wa kujua pia culture zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Masai Festival tunategemea iende ikafungua milango ya makabila mengine, nao waipeperushe Tanzania kupitia makabila yao, waingize pesa kupitia makabila yao na tamaduni zao. Wazungu hapo wanakuja kila siku. Kwa hiyo tunaamini tamaduni au kabila zingine nazo watajifua, watajifunza na kuamka katika usingizi wao huko waliko, ili kusema ha, watu wanakuja hapa bwana, watalii wanakuja hapa, mimi nafanya nini? Kwa nini mimi simuonyeshe mtalii kama mimi ndo Mtanzania na hiki ndo cha kwetu? Kwa hiyo nje ya yote makabila tunategemea ataamka kutoka katika usingizi ambao umelala, tuitambulishe nchi yetu kupitia sisi wenyewe na sio vitu vigeni ambavyo tunavipokea kisha tunaviiga. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni tamasha la pekee kabisa. Tunaombeni mtunge mkono.
Kikubwa zaidi ni kwamba tumeungana kwa pamoja kuunganisha nguvu na tunaamini kila mmoja kwa nafasi yake, tukiungana kama Watanzania tunaweza tukapeperusha bendera ya Tanzania vizuri na tukatangaza utalii wetu, kwa sababu mimi naamini kabisa tuna vivutio vingi kushinda sehemu nyingine yoyote Afrika, lakini havijapata kupigiwa kelele. Kwa hivyo Masai Festival I think ni sehemu nyingine kama Watanzania tukishikana kwa pamoja, makampuni, wasanii, kila mtu kwa nafasi yake, hii ni sehemu nyingine tena kutangaza utalii wetu kwenda juu zaidi.
Rais wetu John Pombe Magufuli anahamasisha sana wafanyabiashara au Watanzania kuupenda utalii. Kwa hiyo Wonderland tumeguswa na hilo, tukabidi tuandae event itakayoitwa Masai Festival ambayo tunadhamiria kufanya mapema mwakani 2020. Mbele yenu kama mnavyoelewa, niko na wasanii ambayo ni tumeamua kuwa kama maambasada wa Masai Festival. Tuko na Mrisho Mpoto, tuko na GNAKO, tuko na Welu, tuko na Batuli. Hawa ndio watu ambao tunajaribu kushirikiana nao kwa pamoja katika hali ya kupambana, na watakuwa ni maambasada katika hali ya kukuza utalii na kuhakikisha Masai Festival inakuwa. Kwa hiyo nimeamua na kutambulisha Masai Festival leo kwa kuweza kufungua milango ya masponsa, wadau, waandishi wa habari kama hivi mmekuja hapa kuweza kusupport hili liweze kuwa ni festival ambayo itaweza kutambulisha sana utalii na kutoka hadi nje ya nchi, kwa sababu hii ndio itakuwa festival ya kwanza ambayo inaweza ikatoka nje ya nchi kwenda kutambulisha Utanzania zaidi, kwa sababu Watanzania sisi ya kwetu ni utalii. Utalii ni kitu kikubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukielekeza nguvu zetu kwenye utalii itakuwa ni kitu kikubwa sana.